Shalom, shalom watumishi wa Mungu. Kwa majina naitwa Robart Oscar. Leo niko hapa katika studio hizi kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu ambalo linatupa mwongozo kutuonyesha namna ya kuweza kuishi katika maisha yetu tukiwa hapa duniani hata mbinguni pia. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipa kuwepo mahali hapa kuweza kuzungumza machache kuhusiana na Mungu kwa yale ninayoyafahamu na kuongozwa na yeye mwenyewe Mungu. Lakini pia nashukuru watumishi wa Mungu ambao wameweza kunipa wasaa huu kuweza kukutana nao na kunipa kipindi hiki ili tuweze kuzungumza habari njema zinazomhusu Yesu Kristo. Leo tutajifunza somo letu litakalotoka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 29 mstari wa 11. Hapo ndipo tutakuwa na mzizi wa somo letu, lakini kadri Roho Mtakatifu atakavyotujalia ndivyo tutazidi kuendelea. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa sababu umetupa uweza na nafasi hii Bwana kuja mbele zako ili tuweze kuzungumza maneno yako yasiwe maneno yetu, ili kufanya kile ambacho Bwana umekiweka ndani yetu ili tuweze kutumikia wewe Mwokozi. Katika jina lako Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, tunaomba kafunue mioyo yetu, kafunue fahamu zetu, kafunue akili zetu ili tuweze kujua ni nini ambacho Bwana umekiweka ndani yetu ili kiweze kutumika vyema. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen. Naam, tunaendelea na somo letu kama nilivyoeleza hapo awali. Kama somo linavyosema kwamba tumechaguliwa na Mungu ili tuwe watumishi wake. Tumechaguliwa na Mungu ili tuwe watumishi wake. Tutasoma katika kitabu hicho cha Mambo ya Nyakati wa Pili mstari ule wa 29, sura ile 29 mstari wa 11. Yes. Pata. Neno la Mungu linatuambia kwamba basi wanangu, msijikurupushe sasa kwa kuwako Bwana amewachagua nyinyi msimame mbele yake kumhudumia, nanyi mpate kuwa watumishi wake, mkafukize uvumba. Nitarudia. Neno la Mungu linasema hivi: basi wanangu, msijipurukushe sasa, kwa kuwa Bwana amewachagua nyinyi msimame mbele yake kumhudumia, nanyi mpate kuwa watumishi wake, mkafukize uvumba. Amen. Kama tunavyoona neno la Mungu linavyotueleza tuishi ili tuweze kufanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni wito wa Mungu mwenyewe, wala sio kazi zetu. Ni Mungu mwenyewe anakuwa ametuchagua ili tuweze kufanya kazi yake. Na kila mmoja katika ulimwengu au katika dunia hii ambaye ameumbwa na Mungu, basi yeye amechaguliwa na Mungu ili aweze kuifanya kazi ya Mungu. Hakuna mtu aliyeumbwa na Mungu ambaye amechaguliwa na Mungu kwa ajili ya kuifanya kazi yake. Sisi sote ni watumishi wa Mungu ambao tumechaguliwa ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu vile ambavyo Mungu amekusudia katika maisha yetu. Kusudi la kuumbwa kwetu na Mungu ni kwa sababu yeye Mungu mwenyewe aliamua kutuumba. Aliamua kutuumba ili tuifanye kazi yake. Sasa basi, mimi na wewe ndugu unayenitazama na kunisikiliza, tunakumbushwa na Mungu kwamba ametuchagua tufanye kazi yake. Tutaifanya kazi ya Mungu vipi? Kila sehemu yoyote ambapo upo, iwe katika hospitali, iwe katika biashara, iwe katika ngazi yoyote ya huduma unayoifanyia kazi, hapo ndipo umechaguliwa kuifanya kazi ya Mungu. Utaifanyaje kazi ya Mungu katika hiyo ngazi?
Kazi ya Mungu itakuongoza kufanya mapenzi yake Mungu mwenyewe, sio sisi, sio mwanadamu. Tunapofanya kazi ya Mungu lazima kwanza tuwe watakatifu ili tuweze kufanya kila ambacho Mungu amekikusudia. Lazima tuwe waaminifu, lazima tuwe wasikivu, lazima tuwe na upendo, lazima tuwe na subra, lazima tuwe na mambo mengi yanayoendana na wema wa Mungu. Katika kufanya yote hayo, katika kufanya yote hayo, katika kufanya yote hayo kwa namna ya vile Mungu ametuchagua, hatutaishia hapo. Kuna faida ya kufanyika mtumishi wa Mungu. Kuna faida ya kuchaguliwa na Mungu kuifanya kazi yake. Hakuna mtu yeyote aliyeweza kufanya kazi ya Mungu akapata hasara. Hakuna mtu yeyote aliyefanya kazi ya Mungu akapata hasara. Kwa tunapochaguliwa kuifanya kazi ya Mungu, usione haya. Endelea kuangalia faida za kuwa watumishi wa Mungu, tunaweza tukaona vitu vingi sana. Tunaweza kuangalia katika kitabu cha Mithali sura ile ya 8 mstari ule wa kuanzia mstari wa 17 mpaka 21. Anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mstari wa 18, utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. Niwalisishe wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Amen. Faida zipo nyingi, lakini hapa tunaweza kuona katika kitabu cha Mithali, ukiangalia mstari huu wa 17 anasema, nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Mstari wa 18 anasema, utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Kwa maana tukitembea katika misingi ile ya kuchaguliwa na Mungu kwa kusudi lake ili tuwe watumishi wake, kuna faida hapa. Tunaona utajiri, lakini pia tunaona heshima. Lakini katika utajiri, sio utajiri tu wa kwamba unapata leo kesho naisha. Ni utajiri unaodumu wa haki ambao upo kwa muda mrefu, usio na majuto. Sio leo umepata utajiri kesho shida. Sio umepata utajiri mara magonjwa. Sio umepata utajiri mara shida, madeni kibao. No, hiyo haipo kwa Mungu, kwa sababu anasema utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Mstari wa 16 anasema matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Kama faida nyingine tunaweza kuona kwamba ukichaguliwa na Mungu kuna faida nyingi. Kuna matunda ambayo huweza kupita dhahabu, kama tunavyojua dhahabu ilivyo na thamani, lakini neno la Mungu linatuambia kwamba hupita dhahabu. Faida ya kwanza, utakuwa na uzima. Faida ya pili, utakuwa na amani. Faida ya tatu, utakuwa na upendo. Utakuwa na vingi vingi vilivyo vyema vitokavyo kwa Mungu. Lakini pia mstari wa 20 anasema natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. Kwa hiyo kuna hukumu nyingi sana ambazo watu wasio haki wanaweza wakatuhukumu, lakini yeye Bwana anasema atatembea katika haki. Na maana sisi tukiwa watumishi wa Mungu lazima tutembee katika haki ya Mungu, ambayo Mungu mwenyewe atakuwa katika hiyo, atakuwa katikati ya mapito ya hukumu. Unaweza ukawa unapita sehemu au unafanya jambo watu wanakuchukia pasipo sababu ya msingi. Unafanya jambo lolote unawekewa vikwazo, lakini yeye Mungu kwa sababu anajua hivyo vikwazo ambavyo unawekewa sio vikwazo ambavyo vinastahili uwekewe, yeye mwenyewe atashughulika na hilo jambo. Lakini jambo lingine katika mstari wa 21, hii ni faida nyingine, anasema niwalisishe wale wanipendao, Tena nipate kuzijaza hazina zao. Kwa kuna urithisho ambao yeye Mungu anautoa kwa wale waliokubali kuchaguliwa ili watumike katika kazi yake. Kama ukiwa mrithi wa Mungu, ina maana kwanza kuna uzima ule wa milele, sio uzima huu wa leo duniani ambao una mwisho wake, lakini kuna ule uzima wa milele. Huu ni urithi ambao watapata watoto wa Mungu ambao wamekubali kufanya kazi ya Mungu na kumtumikia Mungu ipasavyo. Lakini anasema niwalisishe tena mali wale wanipendao. Ni mali. Kama yeye anasema utajiri na heshima viko kwake na kila kijazacho dunia ni mali yake mwenyewe. Yeye ndiye atakayeturithisha mali na kuzijaza hazina zetu. Ina maana hatutapungukiwa. Hatutapungukiwa katika kila idara, hatutapungukiwa katika kila eneo. Kama ni wakulima tutapata tele kwa tele, hazina zetu zitakuwa zimejaa. Kama ni wafanyabiashara tutakuwa na hazina ambazo ni nyingi, ambazo hazina mfano wa kuweza kuielezea. Kama ni wafugaji, utafuga, kila kitu kitakuwepo, hazina yako itakuwa ni kubwa, utaweza kuwekeza miradi mikubwa, utafungua viwanda, utafanya mambo mengine makubwa ambayo yanaweza kukusogeza mbele kabisa. Na hiyo inakuwa ni vizazi kwa vizazi, sio kizazi, sio wewe tu unapoisha kwamba imesha, mpaka vizazi vyako vyote. Nimalizie katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23 mstari ule wa 14. 14. Kwa kuwako Bwana Mungu wako yuatembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi akageuka na kukuacha. Mimi naomba tuishie hapa leo kwa wasaa huu mchache ambao tumeweza kujifunza neno la Mungu. Tutapata wasaa katika kipindi kingine tena, Mungu akituwezesha tutaweza kujifunza zaidi ya hapa. Ila leo naomba tuishie hapa. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umeliachilia, na mafundisho haya Bwana yakaweze kutumika katika maisha yetu ya kila siku, yakaweze kutuongoza na kutufanikisha, ili utakatifu na utukufu wako Bwana ukurudie mwenyewe. Katika jina lako Yesu Kristo ninasema asante Bwana, kwa sababu yale ambayo tumeyazungumza, yale ambayo tumeyasema, yote yametoka kwako, sio maneno yetu, bali ni maneno yako mwenyewe Kristo. Yakafanyike katika matendo, sio katika maneno tu. Katika jina la Yesu Kristo, amen.